Mshindi wa nishani tatu za dhahabu kwenye michezo ya chipukizi barani Afrika, Evans Murutu amewataka wahisani kujitokeza ili kumsaidia kuimarisha taaluma yake ya unyanyuaji uzani. Murutu alinyakua medali tatu katika mashindano ya chipukizi barani Afrika yaliyoandaliwa nchini Botswana mwaka wa 2014.
Bingwa mara tatu wa nishani za dhahabu katika michezo ya chipukizi barani Afrika Evans Murutu amewanyoshea kidole cha lawama viongozi wa shirikisho la kitaifa la unyanyuaji uzani baada ya kukosa kulipwa marupurupu yake licha ya kunawiri na kufanya vyema nchini Botswana mwaka 2014 na vilevile kwenye michezo ya Olimpiki kwa chipukizi nchini Uchina.
Total ilikuwa yote napata medali tatu, na tuliahidiwa tutapatiwa kila medali tutapatiwa milioni 1. Sasa niliporudi sikuona hizo hela, na nilikuwa natumai nikipata hizo hela nitaweza kujikimu kimaisha na pia kuendelea na mchezo wangu.
Ili kujikimu kimaisha, Murutu sasa anajishughulisha na uendeshaji bodaboda pamoja na kuwa fundi katika karakana ya magari. Ili kusalia imara, Murutu anafanya mazoezi yake mjini Kitengela. Mwanachama wa shirikisho la unyanyuaji uzani humu nchini Daniel Otieno amesisitiza kuwa ni vyema kukuza talanta za chipukizi katika taaluma hiyo.
Nguo ya kucheza nayo ya kuwakilisha Kenya hapewi. Huyu kijana wakati ana train pale apati usaidizi yoyote, azina hata kiatu hawezi pewa. Na hii weightlifting ni mchezo mwingine, usipokuwa na hizi vitu equipments kama weights, viatu, huwezi cheza vizuri.